Unasikia pale chupa inapigwa, unapata pale hivi kisanturi kinapigwa. Hivi leo vile vile ni Friday, nitakuwa nakuletea makala ya sanaa ya Afrika, lakini kwa sasa tupate chemsha bongo ili watu waweze kuchemka, ili watu waweze kuchemka. Yaani namba ambayo namna hiyo basi unaiona pale, unajiuliza kunaenda vipi. Mimi ningependa kukueleza kwamba simama na kituo hiki katika hatua ya kuweza kuratibu mipango yake, katika hatua ya kuweza kuratibu mipango yake ili kuweza kufikia malengo ya uratibu, kununua transmitter na station transmitter link itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 21 78 00. Ya, katika hatua hiyo till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Paybill number ni 625 625, account number ni 01245085 2178 00. Na wakati huo basi unaweza vile vile kututumia biashara. Enda pale hivi radiofortuneafrica@gmail.com, unaweza kututumia biashara, andika mail pale tuelezee, ama unaweza piga simu +254 748 8 36 127 ama +254 768 0017 pale 40. Ya, unazungumza nasi katika hayo maeneo yote. Ukifanya vile itakuwa inapendeza sana. Sasa mimi leo hii kwenye Chemsha Bongo sina mengi sana kwa sababu nimeweka pale picha ambayo namna hiyo wakati wote nikikurushia picha huwa nataka vile vile uweze kuichambua na wewe, ambapo hapa unaona kwamba kuna pale hivi maji yale ya majina yale ukisoma yanakaa kichina china hivi, lita moja pale hivi shilingi 600. Vile vile upande mwingine yale cool ile maji ambayo ni ya wazawa ni shilingi 1000. Ya, sasa bidhaa pale hivi wanasema Wachina wanakuja kusaidia Afrika katika biashara. Unaweza pata wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi. Unaweza pata wale wazawa wanaenda China kufuata mizigo. Sasa Wachina wanauza wenyewe, kazi wanayo. Ya mzigo unatoka Guangzhou, na Mchina mwenyewe anakuja anaketi pale anauza. Sio maajabu ulikuwa unapata paka hata Wachina wanauza mahindi barabarani katika taifa la Kenya. Ya bei umiza, hakuna anayeweza kustahimili ya mgeni, anaonea huruma mzawa. Yaani mgeni anaonea huruma mzawa, na mzawa hawezi kuonea huruma mzawa mwenzake. Wanasema ushuru umepanda. Sasa bei ya mzawa iko juu na bei ya Mchina iko chini. Ya bei ya mgeni iko chini. Ya unaona, wewe usijui kama unatazama. Piga tu mahesabu yako. Bei ya mzawa huwa wakati huo tunapata iko juu. Unashangaa kunakuwa namna gani? Ya ni kitu gani hicho ambacho kinafanyika? Ya sometimes unaweza jiuliza maswali. Hapa ndio nimekaa nikaona hapana, wacha nikuje nikuelezee kwamba chupa ya kwanza imesimamia inauzwa shilingi 600 kwa mfano pesa za Kitanzania. Na chupa ya pili imeanguka chini inauzwa kwa shilingi 1000. Tafsiri ya kisiasa au kijamii unaweza fikiria labda katika barabara hiyo. Ya tafsiri ya kisiasa au kijamii. Ni kwamba I'm a student of literature, history and communication. Ndio unaona naweza tumia sometimes political satires kuweza kukuletea ujumbe ili uweze kuweza kuangalia katika muktadha wako wewe mwenyewe na uweze kutafsiri katika tafsiri zako mbalimbali wewe mwenyewe kulingana na vile muktadha unavyouona. Yaani thamani ya mtu inategemea namna anavyojiwasilisha. Thamani yako inategemea vile unavyojiwasilisha. Sijui kama nazungumza. Wewe tazama hata unavyoanzisha nini wanaita nini? Vyama vya kisiasa. Wewe tazama tu, thamani ya mtu inategemea namna anavyojiwasilisha. Watu wawili wanaweza kuwa na uwezo sawa, maarifa sawa, hata mchango sawa. Ya watu wanaweza kuwa na uwezo sawa, msikilizaji, maarifa sawa, msikilizaji, au hata mchango sawa, msikilizaji, lakini yule anayejiheshimu, anayesimama imara na kujiamini kama chupa ilivyosimama, anaweza kupewa thamani ndogo kuliko yule ambaye anajua kujitangaza, kujipenyeza au kujidharau kwa staili fulani inavyovutia macho ya jamii kama chupa iliyolala.
Sijui kama unanielewa, lakini inabidi tu nizungumze kwa sababu ndicho ambacho Mungu ameniitia. Thamani ya mtu inategemea sana. Thamani yako inategemea. Thamani yako inategemea. Utaniuliza inategemea namna gani? Inategemea thamani. Thamani yako. Kuna wakati ambapo nilizungumza kuhusu mambo ya thamani. Thamani ya kisoda wakati fulani ukienda kwenye hoteli hizi za mtaani utapata bei yake. Nikakuelezea kwamba ukienda kwenye uwanja wa ndege kwenye maduka ya jumla nikakuelezea, si ndio? Ama sikukuelezea? Nilikuelezea kipindi fulani. Nilikuelezea kipindi fulani kwamba kuna kitu utakinunua kwenye uwanja wa ndege, lakini ukienda kununua kwenye maduka yale ya kawaida kwamba ni tofauti, bei inabadilika badilika. Hapa ukiangalia vizuri katika mazingira yako kabisa ya kutazama, unapata kwamba huyu jamaa katika hatua hii kwamba watu wawili wanaweza kuwa na uwezo sawa, maarifa sawa, au hata mchango sawa, lakini yule anayejiheshimu, anayesimama imara na kujiamini kama chupa inavyosimama, anaweza kupewa thamani ndogo kuliko yule ambaye anajua kujitangaza, kujipenyeza au kujidharau kwa staili fulani inayovutia macho ya jamii kama chupa ilivyolala. Kitu cha pili ni ubaguzi au uhalisia wa soko. Inaonyesha pia jinsi bidhaa au watu wanavyotathminiwa, si kwa maudhui ya ndani, maji ni yale yale, bali kwa mwonekano wa nje au taarifa ya soko. Soko linakaa namna gani pale nje? Unaangalia soko linakaa namna gani, maji ni yale yale ya, lakini mwonekano wa nje au taarifa ya soko iko vipi? Hali hii ni halisi kwenye jamii, siasa na hata ajira, ambapo mtu anaweza kuwa na ujuzi mkubwa lakini akalipwa kidogo kwa sababu hajajitangaza au hana jina kubwa. Kwa sababu hajajitangaza au hana jina kubwa. Ujumbe kwa vijana na viongozi. Ni ujumbe kwa vijana. Unajitangaza namna gani pale nje? Unapotoka kuchakarika kushoto kulia, umejitangaza namna gani? Yama tu unatokezea tu kama vile watu wanajitokezea wengi tu kwenye bahari ya Hindi wanavyojitokeza. Una ubora upi ambao ni wa utofauti? Siku zinavyokwenda, unakaa vipi kwenye soko lako? Unakaa vipi? Kama mjumbe wa vijana wa viongozi, unaweza jiuliza wewe kama mjumbe wa vijana wa viongozi, wewe vijana wanakuelewa, uwezo wako wa ndani pekee, wajifunze unasimamia nini, unajijengea kasri lipi, kujitangaza na kuweka thamani yako juu. Katika siasa za taifa lolote lile, kiongozi na mwanasiasa mwenye uwezo anaweza kupuuzwa au kupoteza nafasi kama hajui kujionyesha kwa kujijenga kisiasa. Kiongozi, iwapo unatamani kuwa mwanasiasa, lazima ujijenge kisiasa. Wengine kufanikiwa si kwa uwezo wa kiutendaji bali ni kwa positioning yourself. Radio Fortune Africa tumejiposition kwa sababu we are impacting you, empowering you and inspiring you. That's why tunakuja na message sio kama radio zingine. Na wakati ambapo hiki kitaingia kwenye watu na wakaweza kukipokea, hakika tutabakia kwenye mlingoti tumesimama. Ni wakati wa kuchimba groundwork ambayo inaitwa foundation. Tunaenda chini deeper, ili wakati ambapo tutakuwa tunaitwa kwenye majukwaa kuja toa hadhira hapa, kuja shawishi watu kwenye maeneo tofauti kuhusiana na ndoa, kuhusiana na masuala ya kibiashara, kuhusiana na masuala ya kuanzisha maono kuanzia kwenye mkeka. Tutaitwa kwenye maeneo tofauti kwa sababu kuna kitu ambacho kitakuwa kimeonekana kama huu kisiasa au uwezo wa kushawishi. Japo kuna changamoto katika jamii, thamani, kujiwasilisha na namna jamii inavyojipima vitu na hata bidhaa, si kwa kilichomo.
na jinsi ilivyowekwa mezani. Watu angalia hiyo. Kinachowekwa mezani kinakaa namna gani? Ndicho watu ambapo wanakiangalia tena kwa makini sana. Wakitaka kujua kimekaa namna gani, hiki ambacho kinakusukuma kwenye meza kinakaa namna gani, bei yake iko namna gani, thamani yake iko namna gani, ya thamani yake. Ndio maana nikakueleza kuna wakati ambapo nilikuelezea kuhusu thamani ya thamani ya bidhaa. Ya, nikakuelezea kuhusu thamani ya bidhaa. Sijui kama uliweza kunielewa vizuri wakati huo nikizungumzia swala thamani ya bidhaa. Ya, watu wanaangalia thamani ya bidhaa. Ya, thamani ya bidhaa. Wewe wakati ambapo umepackage bidhaa zako, umepackage, umeweka pale hivi, una package bidhaa ambavyo vitabaki tu vinakaa ni bidhaa ama ni bidhaa ambavyo vinahitaji kuweza kwenda kwenye masoko ya mbali. Thamani ya bidhaa inakaa namna gani? Kwa sababu bidhaa bei yake inabadilika kuambatana na maeneo. Bidhaa hubadilika kuambatana na maeneo. Kwa sababu hauwezi ukauza bidhaa bei ya juu katika maeneo, mazingira ambayo haihitajiki. Hamna atakayenunua. Hamna atakayenunua kwa sababu bei inaenda na maeneo. Na unaweza kuangalia katika taswira tu ya kawaida kwamba ni bidhaa ambayo labda unataka labda bidhaa ya matumizi, hamna. Inaweza kuwa ni taaluma yako. Umeipackage namna gani hiyo taaluma? Unaiangalia na jicho lipi hiyo taaluma? Unaiangalia namna gani hiyo biashara ambayo namna hiyo basi umeipackage? Wakati mmoja nilikuwa namsikiza mamangu mzazi alipokuwa anazungumza. Alikuwa anapenda sana, hakuwa anapenda vitambaa kujifunga vichwani. Si hakuwa mama wa vitambaa. Na akawa ananiambia siku fulani alipatiwa saa na baba yake ambaye ni babu yangu marehemu pia. Akabaki akasema kwamba hiyo saa aliipenda sana wakati wake. Ilikuwa ni saa nzuri. Kwa anapenda kuivaa. Na akasema baba yake alimpatia ambaye ni babu yangu. Na akamwelezea hii saa nimekaa naye kwa muda mrefu sana na ninakuzawadia. Akamweleza kwamba kabla sijakupa nenda kwa Sonara uone kama watainunua kwa shilingi ngapi. Enda tu ukaenda pale kwenye Sonara ukaona kwamba watainunua kwa shilingi ngapi. Mama mzazi Queen Elizabeth, penda kumuita General, akatembea. Alikuwa mpenda biashara sana, penda sana pesa, hazikuwa zinataka kumtoka, piga mahesabu ya hela. Akaenda na akamrudia baba yake, akamwambia kuwa baba yake alikuwa anaitwa George, akamwelezea kwamba wamesema watainunua kwa shilingi 5,000 kwa sababu imezeeka sana, hata kama unasema ni ya majira, wanasema imezeeka. Baba yake akamwambia aende kwenye maduka ya vyuma chakavu, vile vyuma kuukuu. Alipoenda aliambiwa kuwa watainunua kwa shilingi 1,000. Akarejea kumwelezea baba yake. Baada ya hapo baba yake alimwambia aende tena kwenye jumba la makumbusho aone watainunua kwa shilingi ngapi. Akaenda kule, alikuwa mtoto mtiifu wakati wake. Alipoenda wao wakamwambia watainunua kwa shilingi milioni 15, kwa sababu walikuwa wanatafuta sana vitu vya kale kama hivyo. Karejelea akamwelezea bwana iko hivi na vile. Baada ya hapo baba yake akamwambia, mwanangu, nilitaka tu ujue thamani ya kitu kukiwa sehemu ya kwako. Ningetaka tu ujue kitu kikuwa kwenye sehemu ya kwako. Mwanangu, unaweza ukaenda mahala watu wasikupe heshima yako, wasikuthamini kabisa.
Usijue, usije umia, usijiue kwa sababu hawajui thamani yako. Ukiona hivyo, toka mahala hapo, tambua hapo sio mahali sahihi kwako. Tafuta mahali pengine sahihi ambapo watatambua thamani yako. Na maneno haya akazungumza, na mimi nikawa namsikiliza alivyokuwa anayasema. Ni kwamba mbona hukuuza saa ambayo unasema walikuwa wanasema pesa mingi, kwa sababu mimi nakuona unapenda pesa sana mama, mbona hukuiuza? Akasema hapana, yalikuwa ni mafundisho. Saa nilipatiwa ndiyo, nikapotea, haikuwa ya pesa mingi. Lakini mimi nakuelezea kwamba thamani yako inategemea mazingira. Mazingira mengine utaenda kwingine thamani yako isikue juu. Utaenda maeneo mengine thamani yako isikue, lakini mahala pengine thamani yako itapanda. Sasa unajipackage vipi kuona kwamba thamani yako inapanda kwenye masoko ambayo sasa tuko ndani, globalization, ni katika dunia ya utandawazi. Unajipackage namna gani? Unajipackage namna gani kwenye masoko ambayo ajira hakuna? Ndio umetoka kwenye chuo kikuu, umefuzu. Ukikanyaga pale nje unapata kwamba ajira haipo. Unajipackage namna gani? Ama unakubali maisha ya kusota, maisha ya kukaa katika hali ya kusema wacha tusubirie tu, kesho itakuwa vipi? Maisha isubiriki. Maisha lazima upambanie kitu, ukikimbize kabisa. Uamke asubuhi na mapema, ukae katika anga kama sungura. Kule kwetu inaitwa kifoya. Unakimbia, unakimbia kama sungura, kutafuta, unalala kama sungura, unalalia jicho moja, ya? Kwa sababu ukiwa hauna nidhamu na kitanda chako, kesho utaumia. Thamani yako unaipackage namna gani? Ama umekubaliana na hali katika hatua kama hiyo? Kwa sababu jinsi alivyokuwa akielezwa kwamba hii saa ni pesa fulani kwenye eneo fulani, yeah? Sonara alimwambia kwamba hii saa ni pesa fulani. Yeah? Akaenda akamrudia akamuelezea kwamba hapana, iko hivi na hivi na hivi. Yeah? Akaenda tena kwingine tena akauliziwa, iko namna hii namna hii. Akaenda kwenye yale maduka ya vyuma chakavu, alipenda akaambiwa hii ni 1000. Yeah? Yule anamwambia ni pesa fulani, huyu anakuja anamwambia ni pesa fulani, huyu anamwambia ni pesa fulani. Kwenda pale, bei imepanda, bei imepanda. Yeah? The same same product, lakini kwenye maeneo tofauti. Hivyo ndivyo watu wanavyokuchukua kwenye hiyo kazi kabisa. Wengine wanaongeza mshahara, wewe unahangaika hata wakulipi, lakini bado umekwama pale. Mwaka unaenda, mwaka unarudi, umekwama. Hapana, ya kutupia hata mizigo nje, uondoke kwenye kampuni ambayo hauhitajiki pale. They don't. Kwenye siasa iko vile. Wakati ambapo walishakutoa kwenye orodha yao kitambo. Yaani hata kabla hawajaanza kutoa, madharau ilipokuwa ikianza ungekuwa umetoka. Sasa unatoka kama umechelewa, hey, ndio unaenda kusema nimetoka sasa, nimeandika barua, ndio kesho yako unaanzisha chama chako. Thamani yako iko namna gani unapojipackage? Unapojipackage kwenye dunia hii, kwa sababu dunia hii inaitwa branding. Branding yako inakaa namna gani? Branding yako wewe, branding yako inakaa namna gani unapojipanga kwenye maeneo tofauti? Inaweza kuwa ni kwenye uongozi, hata ndoa. Na watu wenye magari mengi, umepaki yako moja mahala, ya, umepaki, ya, hey, mimi siolewi na mtu mwenye hana gari. Umepaki yako mahali, hey? Ama tu ni kuzungumza na wewe, umekuja na taxi, hey? Umekuja na Uber. Unayetaka kuishi maisha ya kifahari lazima uonyeshe katika kifahari kile kwamba umejibrand, umejibrand katika hiyo hali, na utavutia walio wa kwako. Kwa sababu gani? Wataona kwamba hapa kuna kitu, there is something here. Hivyo ndivyo watu wanavyokuwa. Hii hadithi mimi nimeichukulia sana kwa makini miaka mingi, na kila wakati ninapotembea naikumbuka hii hadithi. Japo walionena waliondoka, walishapumzika, walishalala, wakisubiria siku ya kipenga inapopigwa parapanda. Lakini hii hadithi mimi nimeishika sana miaka mingi, maana aliyeinena alinenewa pia, na nikaishika kwa makini, na inanitembeza, kwa sababu kutembea ndio kujua.
na kuona na kujifunza. Yaani wewe unapoishi, ishi ukijua kwamba kila siku watu wanajibrand, wanajipanga kwenye branding, wakiendelea na safari ya maisha, ili wakati ambapo wanafika kwenye uvuli wanasema acha tupumzike hapa, tukaanze baada kukula sharubati. Kuna gharama walilipia pale nyuma, kuna matatizo waliyakumbana nayo na wakaweza kuyaangusha, kuna vikwazo walikumbana navyo. Hata biashara, kuanzisha biashara si kazi ngumu, lakini kuisustain, kukaa kwenye soko ya hilo biashara ndio kazi. Sio kazi rahisi, sio kazi za kusema kwamba mimi nishafungua biashara, acha nitalala, nitafungua tu saa 6 ya mchana. Ai, saa hii baridi itanipiga. Utapata watu walishakwenda, washaokota vilivyo vizuri vyenye thamani, wameondoka. Wewe unakuja kubeba vitu ambavyo vimeisha nguvu. Siri ya kuamka mapema ina sababu yake. Lakini Mungu akamzungumzia Musa akamwambia ondoka mto. Walipofika pale wakapata Musa anatokea pale, wakashindwa kunakaa aje ya kumbe ya mto mapema, na ya yule ambaye zaidi ya mawazo yao akamtanguliza mtumishi wake. Mzungu akasema an early bird catches the worm. Amka mapema hata kama una kitu cha kufanya. Amka tu watu kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku. Usipende usingizi, maana usingizi ukiukaribisha kila siku unakuja unapiga hodi, unaingia, na baadaye unajigeuza, unavaa mwili wa umaskini, utakupiga hadi kizazi cha kizazi. Na ndio maana nikasema jana kwamba fikra ni kitu cha maana sana. Chunga fikra yako, chunga sana fikra, usikubaliane na hali, kuwa mtu mpambanaji. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo siku ya leo, pote pale ulipo duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo thamani yako inakaa namna gani? Kaza unaotazama chupa inakaa namna hiyo, inakaa kutelekezwa, ingine inakaa kuanguka na ingine inakaa kusimama, lakini ukijaribu kutazama utapata kwamba ile ambayo imesimama shilingi 600, hii ambayo imelala 1000. Na nimekuelezea katika mikumbo tofauti, unavyotazama sio vinavyoona. Ya? Unavyotazama tu sio vile unavyoona, sababu kila mtu anakuona kwake na vile vile wewe unakuona kwako. Ndio maana kila wakati kwamba wewe unaona nini kwenye chapisho ambalo nimekuwekea pale, unaona nini ya? Na zaidi ya yote inakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kupima kwamba branding yako inakaa namna gani, kwa sababu maji ni yale yale ndiyo, lakini kuna watu ambao wamejibrand vizuri na wamejiweka vizuri na wako mjini, na wengine wanapanda ndege leo kwa sababu ya branding. Ukianza kuwafuatilia wao kuanza leo ya? Kuna kipindi fulani kampuni ya Coca-Cola iliuza zaidi ya chupa 3 kwa mwaka. Aliyeanzisha Coca-Cola ako maeneo ya California, alikuwa maeneo ya California kule, akawa muasisi wa ninapomalizia muasisi wa Coca-Cola, yale sharubati ile ya Coca-Cola, alianzisha katika eneo lile la California. Alikuwa na chemistry yake pale, akachanganya changanya vitu pale, na baadaye ikatoka Coke, akatoka Coca-Cola pale katika hatua hiyo, alafu baadaye namna hiyo waliuza chupa ambazo zilikuwa ni chache mno ya? Waliuza chupa ambazo zilikuwa ni chache sana. Leo hii tunavyozungumza, wewe enda tu katika eneo lote duniani hautakosa, lakini wakati huo waliuza chupa chache sana ya? Lakini baadaye brand ilivyokamata barabara, hey, leo hii yeyote yule ambaye anazungumza atazungumza kwa sababu ya kile kitu ambacho amekiona, amekiguza. Mwanzilishi wa Coca-Cola, kinywaji maarufu zaidi duniani, wakati dunia ikiwa na changamoto ya kupata kinywaji kitakachopendwa na wengi, John Pemberton alikuwa akijitengenezea dawa ya kujitibu. Yeye alikuwa anatengeneza tu dawa ya kujitibu mwenyewe maradhi yake bila kujua anatengeneza kinywaji cha kipekee kinachopendwa duniani leo. Yeah? People start from nothing. Yeye alikuwa anaunda tu kitu ya kumtibu tu hapo hivi kidogo tu. Yeah? Kwa sababu gani? Huyu jamaa ambaye ni Dr. John Steve Peter Pemberton Alizaliwa mwaka wa 1831 huko Consul pale Georgia, Marekani. Alikulia Georgia ambapo alionyesha hamu kubwa katika masuala ya tiba na dawa. Aliingia chuo cha tiba cha Southern Botanical pale Medical College huko Macon, Georgia, ambako alipata elimu ya udaktari. Na akawa anafikiria namna hiyo, anatafuta kitu ya kuweza kumtibu tu kidogo tu pale, na baadaye akatengeneza brand. Ndio kwa miaka ya kwanza yeye alikuwa ni kama kujienjoy tu, ya? Alikubaliana na wazo hilo. Alipoanza kuweka Coca-Cola kwenye chupa, mauzo yake yaliongezeka kwa haraka na aliona kuwa bidhaa yake inafika kwa watu wengi zaidi. Hata hivyo, changamoto mpya ilijitokeza. Bidhaa ya Coca-Cola ikawa haiwafikii wateja kwa wakati. Ya? Kuna changamoto ambazo zitajitokeza. Miaka ya kwanza haikuzika sana, lakini baadaye watu wakuja kukipenda, alafu sasa piga haifikii watu kwa wakati. Alikutana na changamoto ya ushindani kutoka kwa makampuni mengine yaliyojaribu kuiga bidhaa zake. Kuna watu leo hii watataka kuiga vile unavyotaka unafanya. Wataiga hata unavyozungumza, watakuiga. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Ni changamoto za soko. Lakini kama ilivyo na kampuni yoyote kubwa, Coca-Cola ilikumbana na changamoto zake. Mwaka wa 1985 Coca-Cola iliamua kubadilisha formula yake ya kutengeneza New Coke ikiwa ni ladha tamu zaidi. Ya, hii lazima ukuwe na mtu wa kubadilisha mbinu. Hata hivyo, wateja walichukia mabadiliko haya, waliandamana wakitaka ladha ya awali irejeshwe. Yani walikuwa wamependa kile cha zamani. Kampuni ililazimika kurudisha formula ya awali kama Coca-Cola Classic. Tukio hili lilionyesha jinsi watu walivyo na uhusiano wa kihisia na chapa ya Coca-Cola, na kwa kiasi kikubwa iliimarisha upendo na wateja wa chapa hiyo. Mimi ningependa kuweza kuelezea kwamba yani wewe unapopenyeza kwenye masoko ya kimataifa unatumia mbinu gani katika mkakati wako unaojulikana? Unatumia, unachanganya namna gani utamaduni wako ambao uko nao kwenye kujieleza katika njia tofauti, unatumia mbinu gani? Hiyo ndio mbinu ambayo unashika. Kuna mtu ambaye atazunguka mtaa mzima kama maduka ya Wahindi, atazunguka mtaa mzima. Lakini mimi nakumbuka wakati fulani katika maisha ambayo tulikuwa utotoni, kuna duka la Muhindi ambayo ilikuwa linauza tu nini, sukari nguru. Ya, sukari nguru, na pale ukapata kwamba pale na machuma machuma pale, misumari, lakini watu watakuja kwenye hiyo duka. Hata mimi nilikuwa nanunua pale sukari nguru kila wakati nikitumwa, siendi kwingine, naenda tu pale. Kwa sababu gani? Na si hata nauza vitu vingi, ni pale tu kidogo kidogo sukari nguru iko pale, anakukatia unavyoitije, unaagiza. Sasa na watu walikuwa wanatoka mbali kwa sababu ya kuweza kutafuta yule Muhindi. Wewe hii uko kwenye maeneo ambayo unajibrand vipi? Ama tu uko kwenye sababu tu ya kusema tupo tu? Kijana, unapokuwa kazini, pata wazo wa kutengeneza bidhaa. Pata wazo. Bidhaa zinakusafisha meno labda kwa mfano, ambazo zinakubalika na watu kwa wakati huo. Usafi wa kinywa, pata wazo. Ndiyo changamoto zinaweza kuwa zipo za pesa. Unaweza pata pesa namna gani? Hamna. Anza na wazo, bidhaa. Pata wazo. Huyo ndio mtaji wa kwanza ambao umepatiwa na watu wote. Vitu vinaanzia kwenye fikra. Usiwe umaskini wa fikra. Mawazo pale, anzia pale kwenye mawazo. Uko na taaluma ya kemia, wewe ni umesomea kemia, pata wazo. Wacha kusema kwamba hapana, hiyo ni ya matajiri. Hapana, pata wazo. Watu wanaanza na mawazo. Ya, mawazo yako unafikiria tu kuoa na kuolewa, ama unafikiria nini? Mawazo yako la kuwe zaidi ya mawazo ya kihisia. Pata wazo. Ya? We are here to impact you. Na namalizia nikisema kwamba mawazo, watu walioanzisha vitu. Kwa mfano chukulia kwamba mjue Robert Chese Brown, mvumbuzi wa mafuta ya maarufu leo ya Vaseline. Ya? Yani wakati wengine wanakimbilia fursa ya mafuta baada ya kugunduliwa, yeye aliona fursa kwenye uchafu wa mafuta uliokuwa ukiwakera watu. Akaangalia, wanaona watu wanasumbuka kwenye mafuta inawakera, akasema sinaweza kuja tu hapa na wazo ya kutengeneza mafuta ambao yanakumbwa sana kwa kauli yake. Yeah? I can just innovation doesn't happen in laboratories, it is discovered in the field. Sio kwa maabara, unakaa tu kwa mawe tu, unaanza tu pale mawazo yako ukifikiria, and you come up with something na product inaingia kwenye soko. Yeah? Wacha kusema kwamba ati lazima nikuwe na laboratory ndio nifanye uvumbuzi. Hapana. Yeah?
Innovation doesn't happen in the laboratories, it is discovered in the field. In the field. Yeah. Hapo kwenye barabarani tu hapo. Hapo ndo una discover. Mwaka 1859. Mimi niwakwambia, mimi nashukuru Mungu kwa kiwango kidogo ambacho amenisaidia, a student of literature, history, yeah, and communication. I'm a student of communication too. Yeah. Yaani wakati ambapo unaangalia mwaka wa 1859, kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anatokea maeneo ya Pennsylvania kule Marekani. Baada ya mafuta kugunduliwa, wachimbaji walikumbana na changamoto moja kubwa. Kulikuwa na ute mzito wenye kunata uliokuwa unaziba mabomba na kusababisha vikwazo vingi kazini. Ute huo wengi waliuita petroleum jelly, kwa maana kwamba ni by product iliyokuwa ikitokana na mchakato wa uchakataji. Kiswahili changu sanifu ambacho nilifunzwa na mwalimu, mchakato wa uchakataji wa mafuta machafu ili kuipata petroli unaonekana kwa kero kwa wachimbaji wengi, hivyo hawakupendezwa nao hata kidogo. Lakini muda ulivyozidi kwenda, baadhi ya wachimbaji walianza kuwa na tabia ya kupaka jeli hiyo kwenye majeraha yao. Wanapochubua wanapaka paka tu, wakidai inawasaidia kupona haraka. Ni kama vile mchezo wa watoto wa kuweka mchanga kwenye kidonda wakiumia, wakidai inawasaidia kupona. Ilijitokeza tu namna hiyo, petroleum jelly. Hivyo that's how kijana mmoja anafahamika kwa jina Robert Chase Brown, aliyekuwa mwanakemia mdogo mwenye umri wa miaka 22, baada ya kusikia tetesi hizi na kuona jinsi wachimbaji walivyokuwa wakitumia kwa majeraha na mikwaruzano midogo ili kupona haraka, aliamua kuchukua sampuli na kuanza kufanya utafiti. That's how hivyo tu ilianza tu. Aliporudi nyumbani kwao Brooklyn kule maeneo ya New York, Chase Brown hakuwa na wazo la kuanzisha biashara. Yeye alikuwa na idea ya kufanya jeli iwe ya salama zaidi kwa wachimbaji na wafanyakazi wa kule mgodini. Kwa kutumia tu elimu yake, alisafisha jeli hiyo na kugundua kweli kuna uwezekano wachimbaji wake walikuwa sahihi. Akaanza kuboresha kwa kuitenganisha extracting jeli hiyo hadi alipoona inafaa kwa matumizi. Ndipo wazo la biashara likamjia. Bidhaa yake akaipa jina Vaseline. Just imagine from that kind of thing. Huwa napenda kusema wazo ni kama butterfly. Usifikirie kwamba ati wewe ukiwa na wazo hapana. Kumbuka kwamba kijana baada ya kupata final product ya bidhaa yake alikutana changamoto kubwa zaidi. Watu walikuwa hawamuamini akisema kwamba bidhaa yake inaponya majeraha na kwamba ni salama kwa matumizi. Tatizo hili lilimfanya kijana kutembea nyumba kwa nyumba. Akitokea mtu amebishia, kijana alikuwa akijikata makusudi kwenye mikono yake na kutumia Vaseline kama tiba, akionyesha watu amejikata ili aweze kuonyesha ndio wakubali. Alirudi siku ya pili kwa watu aliyokutana nao ili kuwadhibitishia kuwa kidonda kweli kimepona. Kidonda kwenye bidhaa yake, huku huzuni uvumi ukatembea ukisambaa kama moto kwenye kichaka kikavu, ya kwamba hii kitu inaponya. Ya? Lakini mwanzo hawezi kuamini. Hawezi kuamini kwamba you are able, unaweza kufanya kitu. Wakiangalia kwa mwanzo mdogo, they will never believe. Mwaka wa 1870 Chase Brown alianzisha kampuni yake ya Chase Brown Manufacturing Company na akaanza kuuza Vaseline kama tiba ya ngozi na majeraha madogo. Bidhaa haraka sana, na ikawa bidhaa ya nyumbani inayotegemewa na madhumuni ya kutunza ngozi na kuponya majeraha. It is not an easy thing. Yeah? Kampuni ya Chase Brown Manufacturing Company baadaye ilinunuliwa na kampuni ya kubwa ya Unilever kwa takribani dola bilioni 3.1 mwaka 1986 katika makubaliano ya fedha taslimu, ikiwa inazingatia mabadiliko ya thamani ya pesa kutokana na mfumuko wa bei. People start from nowhere. Usifikirie kwamba watu wanaanza tu wakizaliwa na vitu alafu baadaye unaona kwamba wako na vitu. Hapana, kuna kastori nyuma yake kuumiza. We imagine unaona watu wanafanya kitu pale, wanajipakapaka pale kwenye mgodi, wewe unaenda unaangalia unasema hapana, na hii kitu kweli ninaweza kukifanyia hivi, unakifanyia maboresho. Ukifika kwenye maeneo umefanyia maboresho, kutembeza kile kitu unajikata ndio uweze kupaka, ndio kesho uweze kurudi kuambia watu, ona nilijikata mkiona nimepona sasa, nimepona. Ndio watu waweze kukubali. Innovation doesn't happen in laboratories. Inaanzia tu kwa mawe, inaanzia tu kwa mkeka.
Hapo chini ndio innovation ikianza, baadaye hilo wazo unalipeleka kwenye viwango vingine. Tatizo ambalo watu huwa nalo ni kutotaka kuchukua thamani yao kwa kitu. Sijui, Mungu alikuumba na thamani kubwa sana. Mungu alikuumba na thamani kubwa. Ni ile wewe uje kugundua thamani yako. Ukiangalia thamani yako haikubaliki kwenye kampuni hii, unasonga kwenye kampuni nyingine. Ukifika kwenye hiyo kampuni unaona kwamba inakukataa, unaingia. Ule mtu aliyeanzisha, ninapomalizia, kuku ambayo ni KFC, alihangaika sana hadi akaenda retire. Akiwa ameelekea retire miaka ya 60, ndiye akagundua anaweza kuwa mpishi mzuri sana. Na hapo ndipo alianza kupika. Ya? Alifariki dunia akiwa na miaka ilielekea miaka 90 akielekea kule. Ule mwanzilishi muasisi wa KFC. Ya? Hadi leo thamani ya KFC, ule kuku wa KFC ni unavyoandaliwa. Na ndio maana utaona wale ambao wamekula kuku wa KFC watakuambia, ya? Wale ambao wamekamata tu kuku wa KFC watakuambia. Na unaona pale ule mzee sasa hawakutafuta logo ingine. Logo ni ya ule tu mzee. Huyo mzee wakaamua sasa huyu mzee ndio tunamweka tu kwenye hii, atakuwa tu kwenye hii logo. Yeye ni muasisi ya wa KFC, lakini akaondoka. Lakini namna hiyo founder Colonel Paliv Sanders Pete, yeah, yeye ni muasisi na akaweza kufanya namna gani? Akaondoka. Lakini bado yupo Colonel Sanders Pete Herman yuko, yeah, kwenye brand ile, yeah, pale maeneo ya Louisville pale hivi Kentucky, yeah, yupo. Yaani ukifika pale hivi unapata kila kona ukienda location tofauti utapata kwamba iko pale hivi. Thamani yake ni vile unavyoandaliwa, the branding. Ningependa kuzungumza kesho hadi kesho kutwa, lakini kwa sababu ya muda wangu acha nikaachie hapo. Lakini natumai Chemsha Bongo, wache ikakuchemshe bongo kuweza kufikiria kwamba ni kipi ambacho unaweza kukifanya na ni kipi ambacho unaweza kuweza kwa sababu sio wote walioitwa kuweza kuanzisha vitu. Kuna wengine Mungu ameweza kuwaita waweze kuwa wasaidizi na waweze kuwa ni watu ambao ni watafiti wa kuweza kufanya vitu viwili vitatu, na hiyo ndio pona yao Mungu aliweza kuwapatia. Ya, kuna mtu ambaye akiwekwa kwa nafasi ya kufanya vitu peke yake itamgharimu na hata atakosa kuamka, atalala. Ya, yeye anafanya vizuri akiwa kwenye kampuni na akiwa ameajiriwa. Ya, na kuna mwingine akiwa akiajiriwa kichwa chake kinamuelezea hapana, iko hivi na hivi na hivi. Sasa ni vizuri mtu unagundua uko kwenye eneo lipi ambalo Mungu amekuitia na unalifanya vizuri pasipo kuhangaika mawazo. Hilo ndilo eneo ambalo Mungu ameweza kukuitia. Lifanye kwa bidii, kwa moyo. Ya? Usiseme leo kwa sababu nimezungumza hivyo ukaacha ajira yako. Unakuja huku nje utaumia sana kwa sababu unapenda usingizi. Unapenda uandikiwe duty roster ya kuamka ukiambiwa uko kazi, uko kazi, uko kazi. Ya? Na mwingine hata duty roster ikue isipokuwa yeye kichwa chake kishamwambia ni masaa ya kutoka. So it depends the way God amekucreate, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekuumbia. Kifuatilie na ukifanya kwa bidii. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo.